Halo, mambo vipi? Karibuni tena kipindi kingine cha Neema Duduma, mnaniona? Hizo ndo nywele zangu baada ya kuwa namaliza kuweka dawa ya Lelozi na ninaosha na nitazinyoosha mpaka mtaona nywele zangu kwa kweli zimependeza sana. Na hiyo ndo safari yangu ya kutumia Lelozi product mpaka nywele zangu hapo zilipofikia. Unaweza ukaziona sasa hivi zimerefuka sana. Kama unahisi mimi labda nina asili ya nywele, sio kweli. Unaweza ukaangalia video zangu za nyuma kabisa. Angalia video za kuanzia mwaka 2017, 2018. Na hizi hapa ni mwaka 2019 ndo nimeweka dawa ya Lelozi kwa mara ya tatu na retouch. Nimeanza kutumia bidhaa za Lelozi mwaka 2018 mwezi wa kwanza. Yes, ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa kwanza. Ni siku ambayo huyu dada anayeuza mafuta ya Lelozi alipita ofisini kwa mume wangu. Mume wangu anapenda sana nywele, akawa ameninunulia mafuta tu. Nilianza kwa mafuta tu, na yeye ndio bidhaa aliyokuwa anatengeneza mafuta tu, maana alikuwa sio mtaalamu sana. So kukutana kwangu na yeye tuseme ni kama ilikuwa bahati na ni kama ikawa zaidi ya kuongeza ujuzi kwake mimi pamoja na yeye. So alivyoniletea mafuta, nilitumia mafuta, nikaona mafuta ni mazuri, maana nywele zangu zilikuwa nyepesi sana, nikawa naona zinakuwa nzito, zinakuwa nyeusi, zilikuwa nyekundu sana. Ikabidi nimtafute, namba zake za simu zilikuwa kwenye kopo, nikamtafuta, tukawasiliana, nikamwambia mimi pia ni mjasiriamali kama wewe, mimi pia nahusika na vipodozi asilia, natengeneza rosheni. Sasa hii bidhaa yako ni nzuri na nimeipenda na naweza nikakutangazia kwenye chaneli yangu na ukapata wateja, maana watu wengi wamechoka kudanganywa. Kwa hiyo nikaa nimemtangazia, akaanza tu kwa kuuza mafuta ya mgando tu, kopo kubwa na kopo dogo. Basi tumeendelea, nikamshauri tengeneza steaming, akaniambia steaming najua kutengeneza, lakini shida steaming kuweka preservative ili isiharibike, sijui pa kupata. Nikamwambiaje, mimi nitakufundisha jinsi ya kuweka preservative. So akatengeneza steaming, kanaweka, anatengeneza steaming, siku naenda saruni nawekewa, imeisha. Kwa hiyo nikamfundisha pia akawa anaweka ile nini preservative. So tukaanza pia kuuza hizo nini mafuta pamoja na steaming. Tukawa tumeendelea hivyo, lakini baadaye nikamshauri mimi napenda kuweka dawa za nywele. Sasa inaweza ikawa pia nywele nitakayokuwa naweka dawa itakuwa ni tatizo. Hapo tuseme ilikuwa ni kama mwezi wa saba, nakumbuka ilikuwa ni kama mwezi wa saba ndo nikaa nimeanza pia kufanya kuweka dawa ya Lelozi. Akawa ananitengenezea dawa, nikaweka siku ya kwanza nywele zikaiva vizuri tu, lakini sasa shida ikaja iliyobaki nikakuta imeshaharibika, imekuwa nyeusi kabisa kabisa. Ni kwa sababu preservative tuloweka ni ile ya steaming na kumbe huwa hazihusiani. Nikajaribu kuwasiliana sehemu ninapochukua vitu vyangu vya kutengenezea losheni, tukapata pia preservative ya dawa ya nywele. So ilivyopatikana preservative ndivyo ikatoka tena dawa ya Lelozi ya nywele. So mpaka sasa kwa Lelozi kuna steaming, kuna mafuta ya nywele ya maji na ya mgando pamoja shampoo na dawa hiyo ya nywele. So ndo nikaanza kuweka dawa nywele na naweza ukaona sasa hivi nywele zangu zimenyoka. Hapo nimeanza kuweka dawa lakini nywele unaweza ukaiona ni nzito, nzuri na inapendeza. Ni tofauti na zamani kwa nikiweka dawa tu nywele tuna kwa twepesi, yani hata hatupendezei kichwani. So na hiyo ndo safari ya mimi utumiaji wangu wa Lelozi product na nywele zangu hapo ndipo zilipofikia, na nataka zirefuke zaidi mpaka mawigi niyaone kama ni adui kwenye kichwa changu. Nataka nywele yangu yenyewe na design inakaa kama wigi. Nywele yangu imependeza sana, na ukitaka kuniona pia kuna picha zangu ambazo nilikuwa nimesuka, mkia ni mrefu hatari. So kama utataka bidhaa hizo, wewe piga kupitia namba hizi hapo chini, utajipatia mafuta mazuri ya Lelozi. Mimi hutumia set nzima ya Lelozi, natumia dawa ya nywele ya Lelozi, steaming ya Lelozi, shampoo ya